Unajua serikali bwana. Serikali kweli wewe jiulize hivi, serikali mimi kama ingekopa inanitibia kweli au ipo mikononi ya serikali? Wewe ungeniona hivi mimi? Mimi sinakuuliza hapo. Wewe ungeniona mimi hivi? Wala usingeniona hivi. Kwanza usingeniona hapa nyumbani nipo mpaka saizi.
Sure.
Mimi saizi niko chini ya madokta.
Kabisa.
Chini ya madokta nashughulikiwa na kila kitu. Lakini mimi nikitoka hapo sasa hivi na karatasi tu za kwenda zangu pale nilipie nimuone dokta, nikitoka zangu pale dokta andike dawa, niende nikachukue dawa nimeze narudi zangu nyumbani. Kama wewe siku zile mfano ulimuona bi mkubwa kaenda akapigwa simu, mimi nimelala ndani, kaenda zake Magomeni, anakwenda zake huko, anarudi hapa na 150,000. Sasa mimi mgonjwa wa moyo, mimi siumi malaria.
Alipewa 150,000. Bado hali ni ngumu.
Naona bwana, na dokta namuona vile vile kwa kulipia, sio bure.
Bado hali ni ngumu. Si Steve Nyerere nakumbuka naye alihusika, kuna kipindi alikupeleka hadi hospitali.
Mimi mpaka leo sijamuona hata mwenye Steve, ukimuuliza muulize Zimwi unamjua alivyo rangi yake. Yeye ni kumekuwa kama vile Simba na Yanga vile. Kwa mtu anaomba msaada wewe unakwenda na kuwaongopea Watanzania.
Akijatokea chochote kati yako na Steve?
Hakuna chochote kilichotokea. Kwanza unampigia simu anajifanya yuko busy, ndio yuko na mbinu kibao na kila kitu, akichukua hela huko akipiga anakuja kuwaongopea Watanzania. Lakini mimi kwa nashukuru sana wasanii wenzangu. Akina Tin White, akina Mkono, akina Ringo Macintosh, akina nani, akina Mkojani.
Nimekuja.
Naona tena Mkojani ndo kila siku unamsikia kabisa ipo katika YouTube anaongea. Bwana naomba umsaidie Zimwi, mimi ndo napata misaada hiyo na wasanii wenzangu na Watanzania, ndo mimi napata misaada kwenda hospitali pale. Lakini sio kama kuna hela mimi nimechukuliwa hapa hivi na vile. Ndio maana niko chini ya serikali, mtu hawezi hata siku moja akachukua ulimi akaingiza puani.
Sawa.
Naona bwana, lakini kwenye kweli unasema kweli. Hivi serikali kweli mimi nakaa chini anisaidia? Si yule alikuwa unamuona anasaidiwa na serikali.
Sawa.
Naona bwana nani Professor J yule alikuwa anasaidiwa kweli na serikali, kaenda mpaka India akashughulikiwa karudi. Mshalipata na ugonjwa ule pale wa moyo lazima utumie dawa, hata ufanye operation ufanye lazima utumie dawa. Hakuna kitu kingine.
Sawa.
Sasa Watanzania wakishakuwa wameambiwa kama vile wanakuwa naamini, kumbe ni uongo. Mtu ana utapeli tu wa uongo uongo kuongopea sisi. Naona bwana, kutuongopea ongopea hivi na vile, akiona mtu anataka kusaidiwa anakuja mbele yake apate kiki.
Du.
Naona bwana, kumbe sio, mtu anaumwa. Kama kwa unaambiwa Tanzania wewe anakwenda hospitali, unajua unavyomuongelea Zimwi inatembea yani. Naona bwana, kwa huyu anakwenda hospitali atatibiwa bure hivi na vile, kumbe ni uongo tu.
Kwa hiyo huje kutibiwa bure, huje kwenda hospitali.
Bure sio mchezo bwana. Mtu akikupa hela kula nyumbani hapa, naona bwana, ndo sio kutibiwa, umepewa hela kula ule. Wewe umepewa hela kula ule. Kuna watu kabisa, mimi nasema unajua Watanzania wana roho mzuri sana. Ila tu kuna vitu vingine wanashindwaga kuuliza. Au anashindwa mtu kwenda kaangalieni, je yule mtu kweli kule anashughulikiwa na hiyo na nini na serikali? Nimepata hapa kama nimepewa la ugali kununua na watoto kula, nimekula.
Hospitali.
Lakini sio kutibiwa. Mimi nataka nitibiwe nipone. Ili swala kula wa Tanzania mbona wapo? Mimi duka la kwanza la pili kama nikiwa natembea hivi nikimfuata mimi sijala mtu aninyime, anajua Zimwi kweli ana njaa hizo kuongea uongo huyo.
Sure.
Lakini kuandana mazingira mimi serikali hainitibu. Mpaka sasa hivi kuna watu tu ndo wanatoka zake huko akitoka huku kama nyinyi mmekuja hivi, bana vipi Zimwi shilingi 20,000 hapa na mimi naunganisha maisha na kwenda na asumbua kina Kasambala. Naona bwana asumbua kina Tin White, akina Masantula ndo nawasumbua mimi, akina Lingo ndo nawasumbua, akina Tin White, akina nani nani huyo Mkojani ndo nawasumbua mimi. Akina Mkono namsikia kila siku nakwenda mara radio hii, mara tunakwenda hapa blog hii, ndo nawasumbua kila siku wasanii wenzangu wote wa kike na wa kiume. Naona bwana, akina nani wale, akina nani ndugu yetu wa Bagamoyo nani mwanamke yule, naona bwana Ashaboko ndo nawasumbua. Wako huko bwana vipi bwana Zimwi kila siku anaumwa anaumwa nini? Lakini kiserikali kweli kama ndo naingilia kati kweli kweli, unakuwa sasa wenyewe usingeona mazingira.
Kweli.
Mazingira ya kiserikali sio mchezo. Unapotaja serikali, yani dunia inatikisika. Sasa mtu mwingine akikaa anasema huyu bwana anapata hela.
Kabisa.
Kumbe hakuna. Mimi saizi ningekopo niko chini ya madokta. Wewe siku ukienda kumuuliza Steve, muulize hivi ushai kumpeleka hospitali Zimwi? Au ushai kumwangalia vipimo siku moja? Au ushai kumuona?
Sasa basi.
Sio mtu maneno tu bana Steve hivi na vile hivi na vile kweli.
Naona bwana, kwa mtu ataongea kushaongea vile kauli zake bwana, sisi tutamtibu serikali. Mtu mwenye uwezo wake anasema watamtibu serikali, afu kumbe hakuna chochote.
Basi brother Zimwi, maana
Kitu kama hicho hapo. Serikali sio mchezo. Yaani ukitaja neno serikali sio mchezo, lina jeshi lake lile.
Kabisa.
Naona bwana, lina askari wake, makomando wake. Kitaja askari umemshusha. Lina makomando wake, lina makamanda, maaskari wakubwa. Naona bwana, makomando. Naona bwana, ndio kitu kama hicho hapa. Lakini ukitaja tu ili mradi tu hivi na hivi, huo ni uongo. Sisi tunataka kitu cha ukweli bwana. Watanzania haya tangu ukaongea ushaona siku moja na mradi tu na shtua clip tunapeleka hospitali. Au gari pale zima anaenda hospitali. Mimi nakwenda pale, mimi nakwenda kwa hela ya Tanzania. Mtu akituma 20,000 huku, shilingi 3,000 huku, 4,000 kuna changa, mwisho wa mwezi huo umeingia. Mimi ndo natoka pale na kwenda hospitali. Juzi hapa imenipiga malaria, sio ya mchezo hapa, malaria hapa. Mtu ana ugonjwa, mwenye ugonjwa wa moyo akipigwa na homa ya malaria inakuwa sio mchezo. Ni kama utasema homa yako inarudisha tena pale pale. Toka nimeenda hospitali kwa hela yangu, nimejishughulikia, nikarudi zangu nyumbani kimya. Sasa kama ningepo chini ya madokta.
Kwa jambo dogo.
Mimi nafikia tu mpaka madokta mwambie wananijua pale. Ah, dokta vipi, safi kwema hivi na vile. Mimi wa Tanzania na wasanii zangu wa comedy hawa nawafahamu hawa.
Bwana pole sana.
Lakini kwa kama ningepona nashughulikiwa kiserikali, mbona ulimi utupi nani puani ile siku moja mtu unajua kabisa mimi nashughulikiwa na serikali na hala ina shida. Lakini kama Mama Samia mimi ananisikia na kila kitu ninachoongea ndio hiyo habari yake. Mimi anisaidie. Nafu msaada anatoka mtu moja kwa moja bana anapewa. Lakini sisi wasanii kwa wasanii wadogo wadogo na nini tunaonekana bana kweli simuona anasaidiwa, kumbe hakuna chochote. Wewe unamshindia miela yule, ukishamshindia miela anasema leta kwangu, anaifiga kwenye kisoksi kibao hivi na vile, kumbe hakuna kitu mule. Watanzania wanaongopea kitambaa kama kishono cha kitenge na nini. Bwana hii hapa tunajua kuna miela muondo jamaa jambo litaisha, kumbe hakuna. Wewe kuna mtu mwenye maradhi ya moyo anatibiwa kwa shilingi 70,000.
Uongo.
Watoke hapa kaulize dawa za moyo. Sisi tuna maradhi makubwa makubwa mpaka tumboni huku, mtu kitaja unalia. Kichocho sugu. Unaona bwana, hapa ndo kimekaa namna hii, ni bakteria kubwa kubwa, unaweza kusema nyoka tumboni. Ukiingiza kunyongwa tumbo huko ndani tumboni. Kitu kama hicho. Sasa mtu anaongopa, mimi nitakutibu bwana. Anaongea kisanii tu. Unaona bwana? Sasa hilo tatizo hilo. Tunakuwa tunaumizana tu. Mimi Watanzania wanisaidie, tuendelee kunisaidia hivyo hivyo. Naona bwana, kazi yetu ni kuongea, Watanzania wanisaidie, waendelee kunisaidia na mambo atakwenda. Anajitokeza kujitokeza wazimu twende tukakushughulikie zaidi India. Naona bwana itakuwa vizuri zaidi, wanamaliza tatizo.
Sawa sawa.
Lakini sio mtu anakaa anasema mimi bwana Zibu anasaidiwa na serikali. Serikali mimi naijua, sio kama siijui. Serikali naijua. Serikali ikikushughulikia mwenyewe unaona kabisa da bwana kwa anashughulikiwa na serikali.
Bwana pole sana kwa sababu ukiongea sana nao inakuwa ni mtihani wa brother. Nimekuona ukiongea kwa hisia sana. Pole, natumai ujumbe utakuwa umewafikia Bongo24 na kila kitu natumai kitakaa sawa inshallah. Endelea kuwa na subra, usio?
Amina, amina.
Basi sawa, ndugu zangu wa Bongo24, natumai mtakuwa mmemsikiliza ndugu yetu Zimwi hapa aliyozungumza kwamba bana bado anahitaji msaada wetu, lakini kwa wale ambao mlikuwa mnadhania kwamba alikuwa anapokea msaada pengine mkubwa kutoka serikalini au baada ya kusikia kwamba alipelekwa labda na Steve Nyerere, amethibitishia kwamba hakuwahi kutokea kitu chochote. Kwa mantikio bana, nyinyi ndo Watanzania wenzake, nyinyi ndo mtajua jinsi gani ya kuweza kumsaidia ndugu yetu. Hii ni Bongo24, Mame, na asante kwa wewe ambao ulikuwa unaendelea kuichagua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutakutana wakati mwingine inshallah. Ciao.